Ababu Namwamba amesisitiza kuwa serikali ipo kwenye mstari wa mbele dhidi ya wanariadha wanaotumia dawa za kusisimua misuli. Ababu Namwamba amezungumza hayo katika uzinduzi wa uwanja wa Kapkatet katika kaunti ya Kericho. Robert Chacha na mengi zaidi.
Akichukua fursa hiyo kudokeza baadhi ya mafanikio ambayo wizara yake imeyafikia tangu kuchukua hatamu, waziri wa michezo Ababu Namwamba amedokeza kuwa atafanya vyovyote vile kukomesha utumizi wa dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanariadha. Hii ni baada ya Kenya kuwa katika hatari ya kusimamishwa na shirikisho la riadha duniani baada ya kuripotiwa kwa visa vingi vya wanariadha wanaotumia dawa hizo.
We have a good team and we believe that we are progressing well. And to issue another warning, really we will not condone doping.
Aidha, Ababu amepongeza hatua ya shirikisho la kuogelea duniani la World Aquatics kuondolea Kenya kwenye makataa ya kushiriki mashindano ya uogeleaji kwa takriban miaka 4 na kuahidi kuwa Kenya itashiriki kwenye mashindano ya uogeleaji ya Olimpiki mwaka 2024 nchini Paris, Ufaransa.
Our swimmers can now participate in international competitions. I'm particularly happy that this comes at a time when qualifiers for the 2024 Paris Olympics are going on.
Ababu alikuwa akizungumza hayo wakati wa uzinduzi wa uwanja wa Kapkatet ulio katika kaunti ya Kericho. Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Namna.